Huko huku.
Wapi? Wapi?
So huku hapa.
Hapa nani? Mama.
Wenyewe.
Vipi? Wewe vipi?
Mnagongaje mageti ya watu bila taarifa?
Bibi wewe, naomba mtoe wewe mwanaume wangu mo ndani atoke nje.
Mume wako?
Ndio.
Ulimweka ndani mwangu?
Ndio.
Hivi dada una azimu eh? Unaugua uchizi eh? Mume wako ulimweka ndani mwangu, mume wako kafuata nini? Jiulize.
Kaingia ndani, huyu mtoto kamuona kwa macho yake. Ina maana mtoto mwendawazimu.
Hebu sema, umemwona nani?
Bamdogo Sabi.
Mamdogo Sabi. Watoto wadogo umbea umewazidi peke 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 mtaa mzima kama kuku.
Ndio mimi mbea, lakini nasema kweli.
Sasa shoga yangu, huyu asijifanye mjanja sana huyu. Madhali mtoto mdogo huyu. Kahakikisha kama kweli ameshamuona huyu. Na mimi niliahidi nikakwambia nitakusaidia. Sasa leo tumemnasa mmoja.
Imeisha hiyo.
Bado huyo wa pili.
Ndio kazi zoeka mjini, hebu nendeni tokeni hapa msipige makelele.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Kwema.
Ah, safi, tunamshukuru Mungu. Ah, huu mguu ni wa kwako, nilikuwa nakuja nyumbani kuwaona.
Tena mimi afadhali nimekuona. Manake huko nyumbani mamako hayupo. Na nimekaa naona hali si shwari, nilikuwa nakwenda ofisini kwangu. Sasa nilivyokukuta hapa kidogo roho yangu imetulia.
Lakini si una taarifa yangu kwamba leo nitakuja nyumbani?
Mamako ana dharura ambayo na mimi kwa hali ilivyokuwa sio nzuri nilikuwa na bora nifike kwanza ofisini. Kama una jambo lako basi tutakuja kuongea siku yote ile.
Ah, okay sawa. Basi sawa mzee. Ah, huyu anaitwa Zawadi.
Zawadi?
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo?
Ni rafiki yangu kwenye zile biashara zangu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja nyumbani kwa ile jambo langu.
Ni rafiki yako?
Rafiki yangu, ya.
Mnafanya biashara?
Yeah.
Kwenye biashara zako umepewa zawadi mwanangu.
Basi sawa mzee, sisi ngoja tukuache tuelekee katika mizunguko mingine tena, maana naona safari yenyewe imeshaishia hapa.
Mimi niko vibaya sasa, unaniachaje?
Basi sawa, usijali mzee, mimi nitakuforwardia kwenye simu yako.
Eh?
Wewe usijali.
Usilete uhuni.
Ah, usijali baba.
Haya, sasa basi tutawasiliana.
Basi sawa baba.
Haya.
Haina shida.
Zawadi. Haya. Haya, haya.
Ah, sawa.
Haya.
Ah, okay.
Haya.
Sawa sawa.
Hey! Watajaa katika mikono yetu. Kauli mbiu yetu ndio hiyo. Hatupoi,
Hatupoi. Mguu wa shingo, Twende kazi.
mguu wa roho. Ese.
Vipi tena?
Jamani. Maana sina haja ya kuongea sana kama mlivyojionea jana. Tumemkimbia hadi pale nimemuona.
Sasa na mimi nataka niwasikilize nyie majembe yangu, lazima na mimi nitulie kwanza niwasikilize.
Sasa shogangu, kama alivyotupeleka yule mtoto na tumemuona, wewe natakiwa kupunguza pressure.
Ndio.
Punguza pressure.
Pressure.
Maana bwana yule lazima ataenda pale. Cha msingi tuliza mzuka. Tuliza mzuka.
Mzuka.
Jela ile.
Ila ile jana unajua mimi ningempasua yule.
Jela ile tunakupenda. Upo?
Na ndio maana tukienda mdogo mdogo lazima yule mwanaume ataingia pale.
Tutapata jibu.
Ndio.
Si anaendaga?
Tutamnasa tu.
Ndio.
Tupo sisi majembe zako wawili hapa.
Ndio.
Tumejitosheleza.
Haswa?
Tukiwa na kipikipiki posta chetu kile kilichotupeleka kutuonyesha ubuyu ule.
Mama.
Yaani sisi tukiwa tumetulia kile kinafanya kazi. Yaani yule tunamnywa chabuku tu. Yote inaisha. Si unanielewa?
Mimi nimewasikiliza vizuri. Tena natulia.
Tulia kama moja.
Yaani natulia haswa.
Manake
Alafu sasa mimi najua ile ni jela. Nani akajisaidia kwenye ndoo?
Jela. Jela ni jeraha.
Najua vizuri kwamba ile pale ni jela. Sasa na kama kawaida yetu, mtoto wa chui ni chui.
Ni chui.
Mtoto kazama, kaona aliyoyaona.
Kaza. Na bado haijaisha hiyo.
Jamani. Tunachelewa nini? Tulia hivyo hivyo.
Vipi?
Vipisi.
Ame. Nipisha kwa
Wewe, wewe usichanganye, usitaki kunipanda kichwani. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Siku mbili nyumbani upatikani. Naomba uniambie.
mimi nilikuwa kazini. Sawa? Nimekuwa kazini leo ndo nimerudi. Haya, kuna shida?
Kazini? Sasa kwa taarifa yako najua yote. Ulikuwa kwa wewe kimimba wako. Najua kila kitu.
Sasa kimimba gani? Mimi sina kimimba wala nini.
Huyo mwanamke wako.
Hebu nipishe nikapumzike.
Wewe hapa uingii. Hapa uingii mtu. Ingiza mbali zako, ingiza uone.
Unajua mimi nimekuchoka sasa hivi. Tena nimekuchoka kabisa wewe mwanamke. Sawa? Hebu niache.
Hebu kwanza uingii. Yaani hapa mtu aingizi miguu yake. Humu ndani uingii. Mimi ndio nimekuchoka zaidi. Sasa chukua maamuzi haraka sana. Tena sana kabla sijapandishwa mzuka wewe. Chukua maamuzi.
Ah, kwa hiyo nichukue maamuzi eh?
Ndio, chukua.
Nichukue maamuzi.
Ndio.
Ah, basi sasa.
Wewe chukua maamuzi wewe, humu ndani uingii. Changanya ngodi wewe.
Ah, unataka nichukue maamuzi? Ah, mimi narudi sasa.
Chukua maamuzi. Ewe, rudi. Rudi baba rudi. Rudi huko kwa umetoka kwenda mwana kwenda.
Tena naomba unisikilize. Usije ukanitafuta. Usije ukanitafuta, nitakuzimisha. Nitakuzilaisha wewe mwanamke. Nitakuteketeza, tena nitakupoteza wewe bichwa wewe. Usije ukanitafuta. Nishakwambia.
Sasa nisikilize wewe. Kukutafuta na kutafuta na siachi kukutafuta na bado najua mpaka unapoelekea. Sasa hey, hama zako hama zangu lazima nikufuatilie. Siachi. Unafikiri naacha? Niache mimi lazima nenda, lazima kuacha. Siachi.